Chama cha TUGHE wafanyakazi, na sisi tuliandaa zawadi kidogo kwa ajili ya wafungwa.
Wa kina mama kata ya Ludewa. Mimi kwa majina naitwa Johannes Zenas Baitange, mkuu wa gereza la wilaya ya Ludewa. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza akina mama wote, hongereni kwa sikukuu yenu akina mama. Pili, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuiwa kwenu, kwa kutenga muda wenu na kuacha shughuli zenu zote kwa kuiona jamii ya magereza kama ni sehemu ya wahitaji. Tunawashukuru kwa zawadi mlizozileta siku ya leo kwa ajili ya kuwaona wafungwa wa kike na wa kiume pamoja na mabusu tulionao. Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipotoa. Tunasema akina mama ni nguzo imara katika jamii. Mtufikishie salamu na kwa akina mama wengine ambao hawakuweza kufika hapa, lakini mwambie kwamba mkuu wa gereza kwa niaba ya jumuiya yote ya IB anawashukuru na Mwenyezi Mungu awazidishie baraka na fadhila pale mlipojichanga na kuona kwamba mje kutupa msaada huu wa kibinadamu. Hakika wafungwa wetu watafarijika. Gereza hili ni la kimkakati, ni la kimkakati, ni miongoni mwa magereza 10 ya kilimo nchini ambayo inazalisha chakula cha kulisha magereza mengine yaliyo nje ya mkoa wa Njombe.
Mko bomba? Hongereni sana mama zetu.
Asante.
Mnyambi kweli, mnyambi sana.
Asante sana.
Hongereni sana. Sababu mambo yote mliokuwa mnayalalamikia saa hizi mmeyapata. Amiri Jeshi Mkuu, rais wetu wa nchi ni mama, si ndio jamani? Kule bungeni na sisi spika wetu wa bunge mama. Umeona haya mambo? Hakimu wa Ludewa, afisa utumishi wa Ludewa mkuu, au amumfahamu afisa utumishi yuko wapi? Ni huyo hapa, eh? Mmemwona? Diwani wa kata ya Ludewa, mwanajeshi mkuu mama, si ndio? Kwa nini jamani sasa msinikubalie mapendekezo yangu kwamba na sisi wanaume mtutafutie siku yetu, na sisi tuwe tunadai haki zetu? Akina mama hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze sana. Leo sio sipigi kampeni hapa, msije ukasema Kamonga ameanza huyu. Mimi hapa nimepewa nafasi niwasalimie na nimeshamaliza hilo, na niwahakikishie kwamba mimi nitaendelea kuchapa kazi sana kuhakikisha kwamba akina mama wa Ludewa, Zaluta huyu unamwona hapa anawaza ada za watoto. Wakina mama wanachapa kazi sana. Dada yangu watu hapa anahangaika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapenda sana mama zangu, kwa sababu nakumbuka hata mama yangu alikuwa anahangaika saa nyingine nesi, lakini bado anapika common. Anapika common, na mimi naamshwa saa 11 nisaidie kuchuja. Kuna mfuko ule unashika, mtoto amvunja bei anajua hapa. Unanyonga ule mfuko Mwalimu Lucia. Alafu unatumwa kupeleka kwa wale wauzaji. Na makundi maalum, sio? Mimi naomba niwachangie hata 350,000.
Asante. Makofi na vigelegele akina baba. Makofi na vigelegele.
Asante. Hesabu sasa kama zinafika. Hesabu hapa. Akina mama hoye. Dadangu aliniambia anataka anunue yeboyebo, miche ya sabuni, waende kwenye makundi maalum. Nikasema na mimi nitakuwa.
Mikopo ile ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Hii mikopo fedha ipo, naomba tujitokeze, tuunde vikundi vya kina mama, kwa sababu mikopo yetu tunatoa haina riba. Ukikopesha milioni 2 unarejesha shilingi ngapi? Milioni 2. Kwa hiyo tujitokeze, na tunaye mkuu wa idara ya maendeleo Bwana Kioi, naomba usimame. Yupo hapa ambaye ndio mratibu. Kwa hiyo fikeni ofisini kwake muweze kuwapa utaratibu wa kuweza kutengeneza ile katiba, lakini pia tujiunde.
Tuweze kupata hizi fedha. Hizi fedha zinatokana na makusanyo yetu ya mapato ya ndani. Hapa sokoni tunatoza ushuru na maeneo mengine tunatoza ushuru. Kwa hiyo ni maagizo ya serikali tutenge 10% ya mapato yetu tuyapeleke kule. Kwa hiyo mimi naomba sana tujitokeze. Hii fedha imeweza kuwasaidia watu mbalimbali.
Mkuu wa wilaya amesema tuwaambie wananchi ili haki hizi ziweze kutekelezwa, kizazi hiki kisio cha mwaka 1800, watoto wasome, watoto wa kike wapewe nafasi zaidi. Twanga makofi na vigelegele. Sasa mkurugenzi, hapa kuna utaratibu wa watu wachache ambao wanasema watoto wa kike badala ya kwenda kusoma wao wanauza maandazi, halafu wanawapa kipaumbele kuolewa. Kuolewa ni kipaumbele jamani? Kwa hiyo mgeni rasmi hapa, mkuu wa wilaya anapiga vita Ludewa hoye! Mheshimiwa mkurugenzi amesema mwenge utapita hapa tarehe 7. Serikali ya Mama Samia, twanga makofi, ni mfano, hatuko nyuma, piga makofi na vigelegele.